Mke wangu Masua, mimi natambua kuwa ndoa yetu haina muda mrefu na bado hujafurahia matunda yote ya ndoa yetu. Ila mimi nikuombe tu kuwa mvumilivu mke wangu. Najua leo ninakosa, lakini kesho Mwenyezi Mungu atanijalia nitapata. Najua nakuweka katika wakati mgumu sana, kitu ambacho pengine hukitegemea katika maisha yako. Ila mimi nitakuja kupata furaha, utakula vizuri, utakaa katika mazingira mazuri, lakini mwisho wa siku kama nakupa mtihani ambao hukufikiria katika maisha yako. Mimi niseme tu hali yangu kwa sasa sio nzuri tofauti na awali. Hata mimi siipendi kabisa hali hii. Kwa hiyo nakuomba uvumilie kula kisamvu, ugali wa muhogo pamoja na visamaki. Kuna siku nakosa, kuna siku nikipata basi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naamini ipo siku moja utakula vile ambavyo unavitaka ama ulivyokusudia katika maisha yako.
Hivi Bizo, unajua nijua katika ndoa sintokuja kukuta vina vitu kama hivi. Lakini nashangaa nilichokuwa nafikiria ni tofauti na hapa. Sasa hivi wiki tu tunakula kisamvu, ugali muhogo, kisamvu, ugali muhogo. Leo ndo tumekuja kubadilisha hizi samaki. Unafikiria nitakuja kuziona tena? Kwa sasa sifikirii. Alafu unanitangazia shida zako eti nivumilie ili niwe konkodi. Wakula hivi vitu, si ndio? Anatoka umenioa ni hivi hivi. Sijaona chochote kilichobadilika. Labda leo tulivyobadilisha imekuwa hivi. Jaribu kujifikiria wewe. Sio unaongea tu. Hii ni zoea tu hizi shida. Na mimi yote ningekupa najua haya. Kweli nisingekukubalia. Nakwambia nisingekukubalia. Lakini ya Mungu mengi, huoni mbele. Tunakuja kuonana nayo haya. Najuta. Maisha gani haya? Bonge niambia toka muda ningekuwa najua najipangeje.
Mke wangu Masua, mbona huli? Maji hapa. Na chakula hiki hapa tule. Usije ukanipa lawama mke wangu kaonekana mimi sikupatii chakula wakati nakupatia chakula. Mimi nazikwepa lawama kwa wazazi wako. Ndio onekana mimi sikupi milo mitatu wakati milo yote mitatu unaipata wewe. Kula ugali wa muhogo upate nguvu.
Hivi kwa mfano Bizo, nikuulize tu, mtu hapa anapita anakuuliza unakula ugali wa muhogo ili uongeze nini mwilini, utamjibu nini?
Ugali wa muhogo? Ugali wa muhogo una faida nyingi sana katika mwili wa binadamu.
Moja wapo.
Kwanza una virutubisho, lakini jambo la pili unaongeza nguvu za kishababi, kwa maana ya nguvu za kiume mwilini. Na ugali kama huu mjini unauzwa kwa gharama kubwa sana kuliko hata unga mwingine. Unga wa muhogo Dar es Salaam huwezi kupata hivi hivi. Unga wa sembe una bei ndogo, dona una bei ndogo, mchele una bei ndogo, lakini muhogo kiboko.
Ina maana mimi nikila niongeze ushababi mwilini mwangu, si ndio?
Wewe kila ugali wa muhogo ongeza ushababi, unaongeza afya na nguvu.
Kula wewe ili upate kuongeza ushababi vizuri. Na hisi ndio utakuwa nakufaa. Acha.
Jamani. Mtihani huu.
Eti mtihani. Na unasema tu upo bize. Eti wazazi wako watalalamikia sijui nini na nini nisipokulisha. Sasa chakula chenyewe ugali wa muhogo.
Mke wangu tunakuongezea afya.
Wewe naomba uniache kula.
Mbona pia hivi?
Mimi nimechoka. Yaani ningekuwa katika wanawake wanaruhusu kumtariki mwanaume, mimi ningekuwa mwanamke wa kwanza kumtariki mume wangu.
Unasema upumbavu gani wewe? Unajua sikuelewi unaoniongea. Hebu niambie sana unasemaje?
Mama, hujui mimi ninavyoishi na yule mwanaume. Hujui kabisa. Hivi unajua toka nimefika hapa nimekaribishwa na ugali wa muhogo. Ugali wa muhogo na kisamvu. Kisamvu tukibadilisha mboga ni dagaa tu. Hamna chochote kile. Kila siku nakula chakula ndio hicho hicho. Mimi nimechoka nakaa hapa sirudi.
Hivi unajua wewe ulivyokuwa, mimi nilikuwa na maisha gani? Mimi mwenyewe nilipata shida sana kwa mume wangu, nimevumilia yote. Kula chunga, kula bamia, kula pumba, kula nini mpaka wewe umezaliwa mpaka umekua. Nina miaka 30 ndani ya ndoa mume wangu. Hapo unaletea pumba. Rudi ulikotoka. Pumbavu wewe. Nimekwambia rudi. Letea ujinga wako.
Bizo, hivi utakuwa kwenye hali hiyo mpaka lini? Kwa nini usingejaribu kuachana na hii hali? Kwa nini unaumia hivyo? Kwa nini unalia hivyo?
Mandu, usijisumbue kwa lolote au kwa chochote. Kumuuliza Bizo analia nini? Maana hata kujibu chochote. Na kama huna kazi nyumbani kwako, endelea kumuuliza. Ila hata kujibu chochote. Lakini kama unayo kazi nyumbani kwako, unaweza ukaendelea kuimalizia. Ndio hayo tu. Achana naye huyo.
Nimemwona mwenzako wakati yupo katika hali kama ile ya majonzi, mtu mzima anatoa machozi, alafu mimi nilitaka kujua, ukaniambia nisimfuatilie na niachane naye, na kile anachokifanya hakina maana, na ukazungumza maneno kama ya kebei hivi, mithili ya mtu ambaye unadharau chozi lake.
Pandu, hebu tengua kauli yako bwana. Mimi sijamdharau. Ila mimi naona kawaida, maana kilio chake kwangu mimi ni kawaida. Ndio maana ulivyokuja ukawa unambembeleza pale, nikakwambia usijishughulishe na chochote kile.
Nimekuelewa shemeji, lakini katika kuelewa kwangu haina maana kwamba jambo lako nimelipa uzito. Hapana, sio hali ya kawaida katika maisha yetu sisi tunavyoishi kumkuta mtu mzima akilia vile, alafu useme tu ni muache na ukazungumza yale maneno yako ya si methali si na hau si na nini, sio kitu chema. Japo najua waliotukuka walisema ukiona mtu mzima analia jua kuna jambo, ila hilo jambo wewe unataka kulijua, na sidhani kama unataka kulijua. Ili nisikuchoshe, na hapa nipo kwako, usije ukanichukia zaidi. Naomba uniruhusu mimi niondoke zangu.
Unaweza ukaenda.
Inasikitisha sana wakati mwingine unapofanya jambo kwa ajili ya kuwakilisha hisia zako, alafu mtu asielewe, inauma.
Nasema haya kwa sababu mkeo sidhani kama anajua thamani na uzito wa chozi unalolitoa. Sidhani. Mkeo hajali hata tone la chozi lako. Hajali. Haonyeshi kutambua kwa nini unalia. Haumizwi na chochote.
Mke wangu anadai kuwa kulia kwangu imekuwa ni kama sehemu ya starehe, ama ni sehemu ya kiburudisho kwangu mimi binafsi. Yaani kama vile ambavyo mlevi anakwenda baa kunywa kwa maana kujiburudisha yeye mwenyewe, sio kwa sababu ya mtu mwingine. Ndivyo ambavyo mimi naonekana kwake. Inaniuma kwa kweli. Yaani inaniuma kiasi kwamba nashindwa kusema. Kila nikitaka niamue jambo katika moyo wangu nashindwa.
Hali kama hiyo ndugu yangu inasikitisha sana, pia inaumiza, kwa sababu unafanya kwa kuwakilisha hisia zako. Unajua uhalali wa hisia unazozitoa kupitia kuleta message ama ujumbe unaokusudia kwa mtu fulani ni kwamba mtu apokee. Sidhani kama kila binadamu ana nafasi ya kuzungumza kwa kauli ili aeleweke. Wengine wanazungumza kwa hisia. Mimi sikuchoshe. Naomba nikuache kwa sababu nimepita tu mara moja. Nataka niende kwenye yale matanuri kule nikaangalie kama ule mkaa umeshaanza kuiva au bado. Lakini jitahidi kupunguza hiyo hali.
Hivi unasikia raha hapa kijijini nikiwa nasema mke wa Bizo, mke wa Bizo, mke wa Bizo, kila sehemu unapotembea unasikia raha nikiwa nasema mimi? Basi ueleze basi kinachokuuliza. Uelezi. Wewe kazi yako tu kulia. Hivi unadhani utapata msaada gani? Alafu hayo mambo unaofanya ni kama mwanaume ambao amekata suna hospitali tena akiwa hajitambui. Sio wewe ambao umepata suna na mangariba tena wa kienyeji. Ukakaa polini miezi miwili unauguza jeraha lako. Sio wewe mtu mzima ambao hauna hata haya. Hivi utakuwa lini wewe?
Bizo, unajua unanipa wakati mgumu ndugu yangu. Hiyo hali ya kulialia itaisha lini? Na kwa nini usiwe na maamuzi magumu ya kumwacha mke wako ili hiyo hali kuishe?
Pando, hebu acha kunishauri kumwacha mke wangu. Binafsi nampenda sana mke wangu, tena nampenda sana ndugu yangu. Lakini nikwambie tu, haya yote ni mapito tu. Mimi najua haya yote ni mapito ambayo mimi napitia kama mwanaume. Na mapito haya yanaweza kumkuta mtu yeyote yule, sio mimi tu. Ila kumwacha siwezi. Siwezi kumwacha mke wangu.
Sina shida na kukuacha kama ulivyo. Na kama wewe unasema hayo ni mapito, ni kwa imani yako. Lakini wanazengo wa hiki kijiji, wananchi wa hiki kijiji, jamii inayotuzunguka kwenye hiki kijiji wameshaanza kupata wasiwasi kupitia kilio chako. Tena ni kilio kisichopata majibu. Wanajiuliza kwa nini unalia. Mimi ndio ndugu yako, naijua kwa nini unalia. Ni kwa sababu tupo karibu katika maisha yetu. Lakini mimi ndo nimepata wakati mgumu kwa kuulizwa na kila mtu, yule ndugu yako, rafiki yako analialia kwa sababu gani? Wewe leo hii unasema kwamba nikuache tu uendelee kulia. Hivi kweli kweli mtu mzima anaweza kulia bila sababu?
Pando, niache. Mimi nakuomba niache. Naomba tuishie hapa tafadhali. Nakuomba sana, naomba tuishie hapa basi, niache.
Okay.
Mke wangu Masua, mimi najua ni namna gani unavyojifanya hujui mimi nalia kwa sababu gani. Chozi langu hili linatoka kwa sababu yako, na hii yote kwa sababu nakupenda sana mke wangu. Lakini chozi hili limekosa thamani kwa upande wako wewe. Kuna wakati unajifanya hujui mimi nalia kwa sababu gani, unanipita, unanitoa fahamu, lakini pia hata watu wakikuuliza unajifanya utambui kabisa. Machungu unayonipa mimi yananiumiza sana, tena yananiumiza sana, nashindwa kusema kuna wakati, kwa sababu mimi mwanaume. Ila wahenga walisema kwa Mungu hakuna majungu. Hivi ninavyolia mimi, kuna siku utalia wewe. Yeah.
Usijali shangazi yangu, mbona ameisha? Yaani mpaka sasa hivi sijui natimiza mwezi. Unawazia shangazi? Yameisha, maana sherehe ilikuwa moto. Huwezi amini jui. Hata shangazi yangu mwenyewe nilisahau unajua. Hata sijali kwa hiyo.
Sasa tuachane na hayo. Nimekuletea zawadi nzuri sana. Nimekuletea seti ya vyombo. Ila nitakukabidhi baadaye.
Utanikabidhi baadaye, utaniletea nyumbani.
Utakuja kuvifuata mwenyewe.
Sawa shangazi. Ila shangazi, nikwambie kitu. Mwenzako katika maisha nilikuwa natamani sana ndoa. Mwenzako nilikuwa najua ndoa nzuri, ndoa tamu. Ndio maana usiku mchana nilikuwa naililia. Ila yamenifika hapa shangazi yangu, huwezi amini. Natamani hata kesho niondoke katika hiyo ndoa. Maana nilikuwa nafikiria sivyo kabisa. Haya.
Unajua sikuelewi. Sikuelewi kabisa kitu gani ambacho unazungumzia hapa.
Ila sio shida shangazi yangu, acha niwe nyumbani. Maana mkwako mwenyewe tunajua. Wacha tu niwe nyumbani, nitakuja kuongea siku nyingine. Kuwa na amani shangazi. Tuongee siku nyingine. Shangazi, siwezi kumwogopea Mungu. Na hapa jambo la faragha. Kijana wetu anajitahidi sana na anajituma. Ila kuna mambo mengine shangazi yapo nje ya faragha.
Hauli ukashiba?
Kwa chakula gani nikala nikashiba shangazi? Siku shangazi nikala nikashiba. Labda nchi hii itawaliwe na wapinzani.
Alafu sikiliza. Unapokuwa unaongea na mimi uwe na adabu. Unanipandisha sauti mimi mmeo?
Sio kama nipandisha sauti.
Hivi watoto wa siku hizi mna tabia gani? Watu wanalilia ndoa, wewe unasema oh, sijui siri nikashiba, sijui hivi. Ungekuwa huli ukashiba ungekuwa hivi wewe? Nisiongee sana nikaonekana shangazi nina hila. Wewe umekuja kula hapa? Basi mvumilie mumeo. Ipo siku atapata na utakula unachokitaka. Si ndio unavyotaka? Laiti kama mamako asingekuwa mvumilivu, mpaka dakika hii asingekuwa anaishi na babako. Ndoa ni uvumilivu mwanangu. Yaani ukiwa mvumilivu kila kitu kitaenda sawa katika ndoa. Hebu mshukuru Mungu sana. Umepata mwanaume ambaye anakuridhisha mkiwa faragha. Sasa basi, wewe sikio chako ni kula. Hebu tugeuze. Mumeo hakuletii chochote ambacho unajisikia kula, alafu kwenye faragha asikuridhishe. Mwanangu, si ungechukua mabango ukaanza kutangaza? Eh? Mvumilie mwanamume wako. Ipo siku atapata na utakula unachokitaka. Sawa?
Hata mimi aliwahi kuniambia kuwa hafurahishwi na huduma ya chakula ndani ya ndoa yake, lakini mimi sikumpa nafasi ya kumsikiliza kwa sababu nimeona halina maana nimsikilize kuhusu chakula.
Ni kweli ifi yangu semayo. Hata mimi ameshanieleza mambo hayo hayo.
Hakuna hata jipya. Lakini hivi huoni kama mtu anatudhalilisha?
Ni kweli.
Tutaweka wapi sura zetu ndani ya hichi kijiji? Gharama zote nilizotumia katika ndoa yake, leo hii anakuja kusema kwamba halizishwi. Da, kwa kweli mimi sifikirii kama wanaweza kula chakula aina moja ndani ya mwaka mzima. Hata huyo ambaye anakipenda hicho chakula, ipo siku kitamchosha tu. Unanielewa wifi yangu?
Nimekuelewa wewe.
Ila wifi, mimi naomba nikuulize swali moja.
Niulize.
Wifi, mimi naomba nielewe kitu kimoja. Kuto kuwepo kwangu kama shangazi yake, ina maana hamkumweka ndani na kumfunda na kumuelewesha maana ya kuishi na mume ndani?
Tulimweka ndani, tukamfanyia kicheni mada, tukamfundisha mambo yote muhimu ya ndani ya ndoa. Na ndiyo maana sikumpa nafasi kwa sababu kashaambiwa vipi sasa anakeuka ndani ya ndoa. Nikamwambia hivi, we mtoto, mimi kipindi nipo na baba yako nilivumilia kula chunga, kula bamia, kula kisamvu na mpaka nikakuzaa wewe. Na mpaka nimekulea umekuwa umeenda ndani ya ndoa kwa mume wako. Unashindwa vipi wewe kuvumilia? Nikamwona haina maana. Analeta upumbavu wake. Mimi nikanitoa mbio na sitompa nafasi.
Kwa kweli hivi huyu mtoto tusipomwekea mkazo atatutia aibu. Ndoa haina hata miezi miwili. Sioni sababu za msingi mimi hapa. Sababu ni chakula. Mimi najua kwamba labda halizishwi na mumewe wakiwa ndani. Chakula. Sasa basi, kama uliweza kumwekea mkazo mwanzo, naomba uendelee na mkazo wako huo huo. Akikanyaga hapa kwako awe na sababu za msingi. Lakini akija na malalamiko ya kipumbavu kuhusu chakula, arudi huko kwa mumewe. Asitaki kutudhalilisha. Ni kweli. Ni hilo tu ifi yangu, sina la zaidi.
Nimekuelewa wewe.
Yaani kumbe umefika muda mrefu sana katika kijiji. Mimi sikufikiria. Sasa hivi unaondoka ndio umekuja kuniaga sasa. Hata kuja kunisalimia jamani. Vibaya hivyo.
Hapana mkwe wangu. Nishakuja kwa nyumbani kwako zaidi ya mara tatu. Na mkuta mkeo tu ananiambia kwamba uko wapi shambani.
Ni kweli shangazi. Unajua sisi wengine tumewekeza sana katika kilimo. Kilimo ndio maisha yetu. Na kama tusipolima sisi vijana wenye nguvu katika kijiji hiki, unadhani watalima akina nani? Eh?
Kwanza tunamshukuru sana Mungu kupata mkwe kama wewe katika familia yetu, ambaye unajituma na kujishughulisha katika swala la kilimo. Pia nimesikia zao ambao unapenda sana kujihusisha nalo ni miogo.
Shangazi bwana. Mimi niseme tu ni kweli. Ni kweli mimi najihusisha na ulimaji wa miogo. Japo sipo peke yangu, ni vijana wengi tu tunajihusisha na ulimaji wa miogo. Unajua zao hili kama mtu utalilima vizuri, utawekeza akili zako na nguvu zako shambani katika kilimo cha miogo, basi mimi nasema tu Mungu atakubariki na utapata. Japo mwaka jana kidogo sikupata magunia mengi, nilipata kama magunia 50 hivi.
Ina maana unataka kuniambia miogo inatoka sana kuliko zao lingine?
Sana.
Yaani gunia 50 hapo ndo umepata kidogo.
Kidogo sana kwa kweli. Yaani hapo tena nilikuwa silindii sana, nalindia kwa uvivu tena. Manguruwe vijijini tuanze kufukuza fukuza na kuja kufukua miogo na nini. Basi ndio zimetoka hizo gunia 50. Lakini mwaka huu sasa sikosi. Nina uhakika mwaka huu kwa nilivyolima, nilivyotumia muda wangu shambani, nguvu zangu shambani, kama nimekosa sana gunia 100 ama 95. Na tukijaliwa nitaziuza kama gunia 20, 25 ama 15. Gunia zingine zote zilizobaki nitaziingiza kwenye ghala kwa sababu ya chakula mimi na mke wangu. Ili asipate shida. At least zitasogeza katika mwaka ama miaka miwili. Mwakani wakati napiga piga mwaka ama miaka miwili zitasogeza katika. Unajua miogo shangazi, miogo bwana, ugali wake ni mzuri sana.
Nimesikia sifa zake. Unga wa muhogo ni muhimu sana katika mwili wa binadamu. Unajua hata mjini Mchele bei rahisi, unga wa sembe bei rahisi, dona bei rahisi, lakini unga wa muhogo haupatikani kirahisi kama unavyofikiria.
Sana, yani sana. Shangazi, ugali wa muhogo bwana una sifa nyingi nyingi sana ambazo zingine siwezi nikakwambia, hazizungumziki. Na kama mke wangu angekuwa na akili kama yako, kiukweli tusingegombana, kiukweli tunasumbuana. Na mimi nikwambie tu, si unaondoka leo?
Mimi ndo nimekuja kuaga tu, naona muda unaenda, nataka niondoke.
Sasa subiri, nitakupatia zawadi ya gunia 12.
Nitashukuru sana baba.
Nitakupatia ili wewe uende nazo. Haya, subiri.
Masua, Pandu sio mtu mzuri kwa upande wako, kwa sababu anamshawishi sana mmeo Biza ili akuache. Na sio kusema kama nimeambiwa, bali nimesikia kwa masikio yangu mwenyewe.
Ida rafiki yangu, sijui hata nikwambie, ila Pandu aseme asemavyo, aongee ongeavyo, sintokuja kumchukia. Alafu pia namchukulia kama kakangu au shemeji yangu, na sidhani kama nitakuja kugombana naye, na sijafikiria kuja kugombana na Pandu akaniongelee maneno machafu yote kwa mume wangu, ila sidhani kama nitakuja kugombana naye.
Hivi kwa nini umeamua kumkingia kimvuli cha mwamvuli mtu ambaye ameshika kiwembe yuko tayari hata kuuchana wa mwamvuli ulio na umuhimu nao?
Rafiki yangu Ida, ila nataka nikupe sababu za kumsamehe yule Pandu. Iko hivi.
Wewe ushafikia umri wa kuolewa kabisa, na sijajua kwa nini mabinti wengi miaka hii huwa jambo la kuolewa mnalifanya kama ni jambo la ziada kwenye maisha yenu. Yaani unaweza ukafika miaka 17, 18, 19 mpaka 25, 30, hata fikra zile za kuolewa olewa huna. Sasa sijui ni kwa nini. Nataka kujua sababu ni nini hasa.
Ni kweli kaka, ila sio kama mwenyewe napenda kukaa nyumbani, na sio kama nimefurahia hii hali ya kukaa nyumbani mpaka nimefikia kuolewa, ila nikiangalia hapa kijijini sidhani kama nitapata mwanaume sahihi kuja kunioa, maana wanaume hapa kijijini kila mwanamke watahitaji amjaribu, wakishamjaribu wakiona sahihi atamuoa. Sasa mimi atamjaribu wanaume wangapi? Na hicho ndio kinachoniumiza sana, yaani kinanipa ushawishi mimi nikifikiria hivyo, hata nisifikirie kuolewa, na bado sijapata jibu, nitapata wapi mwanaume sahihi? Kama nabaki hapa nyumbani, kama ikitokea sawa, ikitokea mwacha Mungu.
Kwa hiyo kumbe utulivu wako ni kwa sababu ya kufikiria ni mwanaume gani ambaye utakuwa naye na mwanaume atakayeheshimu mahitaji yako. Wanaume walio wengi wanawachukua, wanaenda kufanya ngono zembe bila faida yoyote, si ndio? Sawa, mimi nimekuelewa katika hili, kwa sababu mimi ndio nimekushauri ama nimekupa akili hizi. Naomba na mimi nijipe nafasi ya kukutafutia moja ya watu ambao wanaweza kukidhi mahitaji yako. Kama utaniruhusu, nitakutafutia mwanaume ambaye sidhani kama atayahitaji hayo mambo ya kujaribiana jaribiana. Sina uhakika sana kwa sababu siwezi kuizungumzia nafsi ya binadamu mwenzangu kwa undani zaidi, ila nitajitahidi kumtafuta mwanaume ambaye atakuwa bora kwako.
Nitafurahi sana, nitashukuru.
Eti eh? Basi kama ni hivyo, nashukuru sana na mimi na umenipa nafasi. Angalizo. Sasa hivi wewe hata kama una mambo yako mengine tofauti tofauti, hebu jaribu kuigiza kama mtu ambaye una utimamu, mtulivu, mwelewa, kwa sababu hata huyo mtu nikimwelekeza kwako ama nikimwambia kuhusu wewe, basi aone kwamba nampeleka sehemu ambayo ina maana kidogo, kwa sababu mambo haya bwana ya kukaa katikati kwa ajili ya mahusiano ya watu yana changamoto ukiyakosea, yaani unaweza kujuta, wewe utalaumu mimi ama yeye atanilaumu mimi. Lakini kama ukiwa vizuri hapa katikati, Wewe utanisifia mimi na yeye atanisifia mimi, basi na mimi ninachokitaka ni faida tu ya sawabu kutoka kwa Mola Jalla Jalali.
Nimeonana na mchumba mwenyewe, nimempenda, ni mzuri. Alafu nilipokuwa namfikiria ni tofauti, anaonekana kabisa ni sio mtu ambaye anapenda sana wanawake. Nimempenda.
Masua, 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 Masua. Kwanza nimefurahi sana kusikia umempenda, umemfurahia, na huo wasiwasi nafikiri ulikuwa unafikiria kwamba labda atakushika mwilini kwako kwenye zile sehemu ambazo watu wanapenda kushika, hasa wanaume wanapenda kushika. Sijajua tena. Ndio wasiwasi wako, si ndio? Kama nilivyokuambia, yule ni mstaarabu, ana hekima, mwenye busara zake, hana tofauti sana na mimi Pandu, japo mimi nimemzidi vitu vingi, kwa sababu mimi nimeongezeka ufahamu na vitu kadha wa kadha. Na nilitaka kuone ili wewe uvutiwe naye, lakini pia niombe ridhaa kutoka kwako, kwa sababu wewe ushavutiwa naye, bado yeye kuvutiwa na wewe, na nikienda kumuuliza akiniambia amevutiwa na wewe, amekupenda na anaamini wewe utakuwa ni sehemu ya faraja kwenye maisha yake ya mahusiano, basi mimi nalimaliza lile ambalo tumelianzisha. Muhimu kwako ni kwamba unatakiwa tu uniombee dua mimi na ujiombee dua wewe mwenyewe. Tumuombe Mwenyezi Mungu ili jambo alifanye kuwa ni jepesi. Basi poa, mimi ngoja niende, tutawasiliana.
Haya bwana.
Nikishazungumza naye kila kitu nitakuja kukufahamisha. Sawa Masua?
Sawa.
Lakini kuwa mjanja. Unaelewa vizuri? Yule bwana anapenda sana express yourself.
Sawa.
Masua, mambo vipi? Bila shaka umeshaizoea ndoa. Mara nyingi nikija hapa sikukutaji, leo imekuwa kama bahati sana kukukuta. Mumeo ameenda wapi?
Nimemwacha huko, mimi nilikuwa nakuja uwani, alikuwa anaenda shambani.
Oh. Masua, kuna jambo nataka nikwambie. Japo jambo hili itakiwa nikwambie kabla ya wewe kuingia katika ndoa. Ila pia ninapata nguvu ya kukuambia kwa sababu umefanikiwa kuwa kwenye ndoa yako. Na si kama ameniagiza yeye, ila ni jambo ninalo kichwani kwangu. Toka nifahamiane na mmeo tuna miaka 15 kwa kadirio la chini. Ndani ya miaka 15 Masua, huwezi amini, Bizo sijawahi kumuona akijishirikisha katika mahusiano na mwanamke yeyote zaidi ya wewe. Tena wewe umepatikana kupitia mimi. Ehe. Yaani hiyo uamini usiamini, jambo lipo hivi. Yaani nalisema hili baada ya wewe kuolewa kwa sababu lengo langu ni kwamba nataka uishi naye kwa utimamu. Unajua watoto wa kike nyie mmekuwa na faida kubwa ama nafasi kubwa sana katika mahusiano. Na tusipowaheshimu basi sisi tunakosa adabu wakati mwingine. Basi tu. Lengo kubwa zaidi la kukuambia haya ni kwamba naomba uwe mtulivu na kumjua yeye kwamba yeye ni miongoni mwa wanaume wageni katika mahusiano. Yaani mgeni kabisa. Sasa asije akawa anafanya vitu ambavyo wewe unaamini kuwa ni vya ajabu wakati yeye anaona kawaida. Mwisho wa siku utashindwa kumuelewa ukahisi amekufanyia kusudi. Ombi langu, naomba wewe uwe mwalimu dhidi ya mahusiano. Nazungumzia faragha. Yaani kuwa mwalimu, kuwa kiongozi mkiwa faragha. Nje na faragha, mwache yeye awe kiongozi, kwa maana akulishe, akuvishe, akuhudumie, akupe nini yale mahitaji ya kimsingi, zile haki zako. Lakini mkiwa faragha, wewe muongoze, kwa sababu sitaki akosee anapodili na wewe katika mahusiano yenu. Akikosea itakuwa vibaya sana, labda wewe ufurahie katika kukosea kwake. Na ninachokiamini wewe ni mtoto wa kike na imani unayajua mambo mengi sana kupitia mahusiano. Sina maana kuwa umepita kwa wavulana wengi, hapana, ila nina maana ya kukuambia utakuwa unajua mambo mengi kwa sababu ya mwanamke anapoolewa lazima ajengwe. Bibi atamjenga huyo binti, mama atamjenga binti, shangazi atamjenga binti. Kwa hiyo utakuwa una ufahamu wa vitu vingi tofauti tofauti vinavyohusiana na mahusiano. Lakini nafasi ambazo watoto wa kike wanaambiwa kipindi ambacho wanakaribia kuolewa na baada ya kuolewa wakati mwingine tofauti na sisi wanaume. Kutokana na haya mambo ndio maana napata nguvu ya kukujenga ili wewe umjenge naye mume wako, lakini mjengane taratibu. Yaani uweze kujua tu kwamba Pandu aliniambia kwamba huyu mtu ana ugeni na mahusiano. Kwa hiyo akiwa na ukosefu wa jambo fulani usimkaripie zaidi, mjenge kwamba alifanyiki hivyo, tufanye hivi, hiki sio kizuri, kina ubaya huu, hiki kina faida hii, hivyo. Yani mimi najua wewe si msichana bwana.
Kwenye yale mambo yetu na nini, nafikiri unaelewa. Si unaelewa vizuri?
Nimekuelewa sana sana.
Ete. Basi mimi ngoja nikuache asije akanikuta hapa akaanza kuhisi vibaya kwa sababu nimeanza kukufahamu mimi kabla ya yeye. Sawa?
Ah, bwana karibu.
Haya, asante.
Ah.
Baadaye
Ndio hivyo ilivyotokea.
Kweli haupasi kugombana na Pandu kwa sababu amefanya mambo mengi ya muhimu.
usinichoke. Usinichoke kwa maana mimi ni rafiki yako. Vunja ukimya. Mwambie mke wako kila kitu kinachokusibu kuhusu huo uliaji wako. Usimfiche. Wenda inaweza ikasaidia kwa sababu yeye hajui chochote mpaka sasa hivi kwa nini unalia. Lakini ukishauvunja ukimya ukamwambia unalia kwa sababu fulani, inaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini kama hatakusikia baada ya kumweleza ukweli kuhusu kilio chako, basi tutajua kwamba yeye ni jeuri, itatosha kupata majibu. Lakini mimi bado nalia na wewe. Mara nyingi sisi wanaume wa pwani, wanaume ambao tupo katika kanda hizi za pwani, ni ngumu sana kumruhusu mwanamke akutawale. Ila kwako wewe naona imewezekana. Sijajua ni kwa nini. Sitaki kusema mengi kwa sababu sijui mnapokutana, mnapolala kwenye hii nyumba yenu, yapi mnafurahishana, anakupa vya kuomba na usivyoviomba, najua. Ila ndugu yangu, usiwe mtumwa na maisha yako. Na kama nilivyowahi kusema kwamba mimi ndo nimepata wakati mgumu zaidi kwa sababu watu wote kwenye hiki kijiji wanajua kwamba mimi ndo rafiki wa wewe. Nafikiri haitasaidia sana kama utakaa kimya. Nisingependa sisi wanaume wote kwenye hiki kijiji tuonekane hatuna maana kupitia mwanaume wewe tu peke yako. Usifanye hivyo, ni kama unatudhalilisha wanaume wote. Vunja ukimya. Narejea kusema yale yale. Pata muda muafaka, mwambie mkeo kwa nini unalia. Ni hayo tu.
Leo mimi nitakueleza ukweli wa kila kitu. Kwa nini nilikuwa nalia na kwa nini nilikuwa nalia kwa sababu gani. Unajua, mara nyingi sana nilipokuwa nakwambia kama nalia ulikuwa unanipa ufahamu mbele za watu. Ukiniambia kuwa ufahamu mimi nalia nini au nalia kwa sababu gani. Na nilikwambia nalia kwa sababu yako mke wangu. Na baada ya mimi kusema ukweli huu, wewe ndio utakuwa muamuzi kusuka ama kunyoa. Ni kuahidi tu kwamba baada ya hapa mimi sitalia tena.
So dakta, ndio nachotaka kukijua, maana kila siku ukiulizwa hujui hata cha kusema. Kila siku nachokuuliza uniambie chochote, maana nimechoka, nimechoka kabisa na kulia kwako. Ukiniambia nahisi nitapumzika kidogo, maana uamuzi nitautoa.
Mimi niseme tu mke wangu, kabla ya kukuoa nilikuwa na mwanamke fulani hivi mtulivu sana, na hii ikapelekea kumwambia rafiki yangu Pandu kwamba namhitaji yule binti awe sehemu ya maisha yangu kama mke wangu. Lakini baada ya mimi kukuoa wewe, ilifikia hatua ulinifanya nijute kwa nini nilikuoa wewe. Sikujuta kukuoa, ila nimejuta kwa matendo yako na vitendo vyako ambavyo mimi ulinifanyia. Ndugu yangu Kitime, ndio kiukweli nimepata sifa zako kutoka kwa Pandu. Pandu ameniambia kuwa wewe ni mwaminifu sana. Na kiukweli baada ya kusikia sifa zako binafsi nikatamani kukuona. Na nashukuru Mwenyezi Mungu ameweza kutukutanisha mimi na wewe. Na mimi niseme tu na kukabidhi hizi funguo. Hizi funguo ni za dukani kwangu. Duka langu mimi ndugu yangu ni jipya kabisa. Yaani baada ya mimi Kujaza vitu katika duka langu, ndio likaja swala la ndoa la mimi kuoa.
Ndio.
Kwa hiyo nikuombe tu ndugu yangu tufanye kazi.
Mimi kwanza nashukuru sana, lakini kutokana na haya maigizo yako, mimi naomba niwe mshiriki katika hili igizo lako.
Naam. Hakuna shida ndugu yangu. Mimi niseme tu kwa kuwa tayari nimeshazungumza na wewe na tayari nimekuambia ukweli juu ya kitu ambacho mimi kimenisibu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hilo tu dogo mimi niseme tu wewe tayari uko ndani ya hii issue ama huu mpango ambao mimi nimeupanga.
Ndio kweli. Mimi nashukuru sana.
Nashukuru ndugu yangu. Basi mimi nadhani tutakutana mara kwa mara.
Haina taabu, tuko pamoja.
Naomba tu iwe siri yako ndugu yangu.
Wala usio na wasiwasi na mimi.
Nashukuru sana. Haya.
Wewe, mimi sitopika chakula chochote zaidi ya ubwabwa. Nimechoka kila siku. Ugali wa muhogo, kisamvu, ugali wa muhogo, dagaa, ugali wa muhogo ni sitaki leo.
Mke wangu, unajua kabisa mimi hali yangu kifedha si nzuri. Sina pesa yoyote hapa nilipo. Sasa hiyo pesa ya ubwabwa mimi nitaipatia wapi?
Wewe mtoto wa kiume si ukakope?
Mke wangu, mimi katika kijiji namkopa nani? Namkopa nani mimi? Si fedha hii mimi nitaipata katika hiki kijiji? Nani ambaye anaweza kaniamini mimi akanikopesha? Na katika hiki kijiji chote unachokiona hapa mke wangu, mtu mmoja tu mimi ndo nayemwamini. Yupo kijana mmoja mstaarabu sana na videvu ndevu vyeupe, anaitwa Kitime. Kidogo yule nikienda kumwambia na kumkopa anaweza akanipatia, lakini hofu yangu mimi yule ananidai. Kama nitaenda pale hawezi kunikopesha. Ila nina wazo mke wangu. Na wazo langu wala si baya. Naona kwa sababu wewe unataka tubadilishe chakula, umechoka kula ugali wa muhogo, mimi wacha niende shambani nikachimbe miogo, nije nikuletee mama yangu hapa, uimenye taratibu, uichemshe jikoni mamangu, uweke hivi tule mimi na wewe.
Yaani akili zako wewe kama za kenge, kukimbia mvua, kukimbilia mtoni. Sasa utakuwa umefanyaje hapo? Kazuzu.
Najua wewe unakopa hapa kwangu na una deni kubwa tu, na mumeo pia anakopa na deni lake limekuwa kubwa. Sasa hivi ili deni atakayelipa ni nani?
Hivi Kitime, kwanza ulishawahi ona wapi mtoto wa kike anadaiwa mtoto wa kiume? Eh? Usitegemee mimi nikikopa na kulipa pesa naweza hata kukulipa hata mapema.
Unataka tufanye mapenzi na mimi?
Ndiyo.
Mapenzi?
Sasa kitu cha ajabu kwako wewe. Hivi uliwahi kusikia mwanamke gani ambaye anaweza kuwa na mwanaume mmoja? Eh? Na pia ukifikiria cha mtu uliwa na mtu. Wewe mwenyewe si binadamu vile vile. Ama hebu kwanza nipe namba yako. Leta simu yako nikuandikie namba yangu.
Nikupe simu, unipe namba yako wewe.
Ndiyo.
Haya, nipe namba.
Najua utanitafuta tu. Kwa ile. Karibu kula mama.
Asante.
Kula nao mkono.
Nimeshiba.
Unakula wapi mpaka unasema umeshiba?
Sijisikii tu kula.
Ina maana umezila kula chakula.
Nimekwambia sijisikii. Wewe endelea kula. Kwani tatizo liko wapi?
Hiki chakula nimepika cha watu wawili. Mwenzangu naona hutaki kula. Kwa ajili gani?
Hivi mke wangu, labda unaweza kuniambia ni hela kununua hivyo vitu vyote umepata wapi? Kununua unga, kununua samaki, mpaka ukaweza kupika hicho chakula. Aliyekuwa mimi nilikuwa sina pesa yoyote ya kukupatia wewe.
Hivi ndivyo. Wewe unavyofikiria mimi nitakuwa nimepata wapi kama sio kwenda kuchukua unga nyumbani? Nimeenda kumwomba mama unga asembe nyumbani kanipatia. Au unafikiria gani? Eh? Au unafikiria kama nimeongwa ama au
Hamna, mimi nitaka kujua tu.
basi wewe ule.
Nimeshiba, endelea. Mimi kuna mama,
Abe mwanangu.
hivi mara ya mwisho mwanao Masua kuja kwako kukusalimia ilikuwa ni lini? Maana nilikuwa namwambia mara kwa mara kuwa asipende sana kukaa nyumbani. Ajitahidi kuwa anakuja kukusalimia, lakini pia anakusaidia kazi mbalimbali, kazi tofauti tofauti. Najua kabisa wewe uko peke yako mama.
Ni kweli mwanangu, lakini Masua tangia umuoe alikuja ni siku moja tu, na alivyokuja hapa alikuja kuniletea malalamiko yake ya kipumbavu, sikumuelewa, nikantoa mbio, yaani hatukuelewana hata kidogo, na ndo sijamuona tena mpaka leo yake, na sitaki yawe anakuja tena hapa Masua.
Kwa nataka kuniambia mamangu Masua amekuja mara moja tu toka nimuoe?
Amekuja siku moja na simtaki tena aje akiwa peke yake bila ya wewe. Simuelewi akija.
Sawa. Na labda mamangu siku ambayo amekuja Masua, hiyo siku moja ambayo ulikuwa umesema wewe, labda ulimpa kitu chochote kama zawadi ambayo ukamwambia mpelekee mumeo, ama zawadi ya kwako yeye binafsi?
Mnasemaje? Alivyokuja na ndo alivyoondoka, hakukaa hata chini kwenyewe, nikantimua. Na ndio maana nakupa msisitizo, simtaki hapa akiwa peke yake anakuja bila ya wewe. Akija hapa nimuone na wewe, sio vinginevyo. Sikumpa kitu chochote. Alivyokuja na ndio alivyoondoka.
Sawa mama, ila mimi ninaombi kama mwanao, mimi naomba Masua awe anakuja kukusalimia, lakini pia nakusaidia kazi mbalimbali katika nyumba yako, kwa sababu mimi najua kabisa mama yangu wewe uko peke yako, huna mtu mwingine wa kukusaidia tofauti na mwanao Masua. Kama nitazidi kukaa naye mimi, maana yake itakuwa kama sikuheshimu wewe. Kwa hiyo naomba awe anakuja kukusaidia na kurudi nyumbani. Hilo tu mama.
Hilo swala haliwezekani baba. Nimesemaje? Simtaki akiwa peke yake. Ananizalilisha sana na akanizalilisha sana. Sitaki kabisa, yaani sitaki. Sijapenda.
Sawa mama, nimekuelewa. Kitime ndugu yangu, mimi kuna jambo naomba nikuombe. Yaani kiukweli ndugu yangu, sitahitaji yule mwanamke ajue kama mimi ninajihusisha na chochote katika lile duka. Yaani nahusika na chochote katika lile duka.
Ndio.
Na kama itatokea yule mwanamke akajua hili, basi ujue ndugu yangu, mimi mpango wangu, mipangilio yangu yote imeshakufa.
Mimi Bwana Bizo kwa nikutoa wasiwasi. Yaani kile ambacho ameniambia nikifanye ndicho ninachokifanya na anaendelea kukifanya. Lakini kiukweli labda kuna kitu tu nikueleze ambacho kimenishangaza. Yale madhaifu ambayo shemeji anayonionyesha, yaani vile vile ambavyo wewe ulikuwa unafikiria ndio hivyo hivyo inavyotokea.
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi nilimkopesha shemeji. Wakati nimemkopesha sasa inabidi mdai. Ninapomdai au siku ambayo iliyonishangaza wakati namdai, majibu ambayo amenipa sikuyaelewa kabisa. Ananiambia, "Oh, wewe kwa nini unanidai kiasi hicho? Kwanza usitarajie kulipwa kile ambacho ni pesa tu. Mimi naweza kukulipa kitu chochote hata tofauti na pesa." Cha kushangaza akanipa na namba zake za simu. Akanambia kama utakuwa tayari kulipwa chochote tofauti na pesa nipigie.
Yaani niliumizwa sana na kile kitendo. Yaani aliniumiza kweli kweli, huwezi kuamini ndugu yangu.
Ndugu yangu Kitime, mimi nikwambie tu usijali na wala usiwe na wasiwasi. Iko mimi ndicho ambacho nilikuwa nakitaka kutoka kwa yule mwanamke. Na kikubwa ambacho mimi nitazidi kukuomba na kusisitiza, kama yule mwanamke atahitaji chochote katika lile duka, basi wewe mpatie. Akiwa anahitaji pesa kwa kiasi chochote anachotaka mpatie. Akiwa anahitaji chochote, yani mahitaji yoyote katika ile duka mpe. Kwa nini nasema mpe? Kama itatokea yule mwanamke akumpa hivi vitu, maana ujue kabisa mahitaji ambayo atayakosa katika ile duka ataenda kuyatafuta katika duka lingine. Na kwa tukio hilo tu, kile ambacho mimi nilikihisi kwa mke wangu kwamba mke wangu anaweza akatumika na mwanaume mwingine, basi hili ndilo ambalo litatokea. Tafsiri yake mimi nitamkosa kweli mke wangu, na mke wangu atatumika na muuza duka mwingine, tofauti na mpango ambao mimi na wewe tunaupanga. Kwa hiyo nikuombe hilo ndugu yangu.
Haina shida bosi wangu.
Basi mimi nikushukuru sana.
Nashukuru pia.
Haya, tutaonana wakati mwingine.
Sawa, haina taabu.
Haya.
Uweke hata huo.
Sio na wasiwasi. Nimeweka mwingi tu. Siamini kama kweli unataka kufanya mapenzi na mimi eti kwa sababu tu ya unga labda au na mchele. Yaani hicho kitu ndo nashindwa kuelewa. Yaani unapata wapi huo ujasiri au huo moyo?
Kitime bana. Hivi unajua kwa wema ulionitendea, sikuamini kama nitakuja kupata wema kama huo. Maana kila siku nyumbani nilikuwa naona tu mateso na michosho. Naona kama mkombozi hivi amekuja. Na pia sina chochote zaidi ya kukulipa, zaidi tu ya utu wangu, kuutumia utakavyo.
Hivi unapokupa hapa unga, mchele labda au sukari, kwa mmeo unasemaje?
Bana Kitime, mbona unafanya utoto? Ina maana mimi mtoto mdogo nishinde hata kumdanganya? Namwambia tu nimetoka kutoa kwa mama, mamangu kanipatia. Kuna tatizo hapo?
Haya, mimi nakukaribisha kwa chochote kile, wewe uwe tu tayari kuja.
Haya bwana Kitime, baadaye basi.
Haya, haina shida.
Haya.
Hamna, ameshaondoka. Huwa harudi mara mbili.
Usijali ndugu yangu Kitime. Unajua maisha ndivyo yalivyo.
Ndio.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimesikia kwa masikio yangu mwenyewe na nimejionea kwa macho yangu mimi mwenyewe. Unajua wakati mwingine mambo ya kuambiwa huwaga si mazuri. Na hiki ndicho nilichotaka kujua kupitia mke wangu. Mimi nikusisitize tu ndugu yangu, endelea kuwa na moyo wa uvumilivu hivyo hivyo na kuendelea kuwa mwaminifu. Mwisho wa siku mimi nitajua nafanya nini. Sawa.
Haina shida bosi wangu.
Haya, mimi nashukuru bwana.
Mimi tuko pamoja.
Haya, nikutakie kazi njema ndugu yangu.
Haya, pole sana.
Haya, asante sana, usijali bwana.
Haya. Bosi. Hello. Hapa nilipo sasa hivi nipo kisimani. Kisima cha huku bondeni huku cha ndani ndani. Ninachotaka kukueleza leo hii, nataka kufanya mapenzi na mke wako. Tumekubaliana na kila kitu, na hivi ninavyoongea sio muda mrefu atatokea hapa kisimani. Na namuona yule anakuja. Nataka kukueleza kwamba mimi sitaikata hii simu, yaani sitaikata. Nitaiweka hivi ili usikilize kila kitu. Sikati na namuona anakuja, ndio maana nakwambia kwamba sitaikata.
Hamna shida, hamna shida.
Na mimi mpenzi wangu, nimekuchelewesha.
Sawa. Kwani unafikiri mimi mwenyewe nimewahi? Yaani mimi wewe mimi nafika hapa naenda.
Maana nimejinga. Nilikuwa nachelewesha chelewesha tu ili usipate kuondoka. Ndio maana nikafanya juu chini kuingia kwa sababu yako wewe. Sasa tufanye haraka haraka, twende pale chini kwa majani majani makubwa.
Yaani hebu nisikilize kwanza. Yaani maana uko tayari kabisa kunipa katika mazingira kama haya?
Sasa je? Yaani leo unajiachia baba. Maana yule bwege alikuwa anataka usiku. Sijampa tu kwa sababu yako yote hapa. Yaani leo naomba unimalize baba. Yaani leo nataka uniue.
Nisikilize nakwambia. Mimi sina tatizo na hilo, lakini tatizo mazingira hayako vizuri.
Basi kama pale unapoona pabaya, twende basi katika ule mjumba wa kule.
Mimi niko tayari. Naenda kukufanyia kitendo hujawahi kukutana nacho. Lakini sasa mazingira yenyewe naona kama vile tunafanya haraka, tutakuwa tuliziki. Kwa sababu mimi nataka tukipata muda tupate muda kweli kweli, yani nikushughulikie ile aswa na utamsahau.
Nataka ndio nitumie hivyo hivyo basi.
Basi subiri.
Tufanye haraka.
Kitime.
Halo boss.
Naomba uje ofisini mara moja. Changamka.
Ah, sawa. Bosi amefika dukani ananiambia nawahi. Ngoja mimi naenda.
Timi.
Sikai narudi, naenda tu namridhisha, anaweza kanifukuza kazi.
Basi si haraka tu mara moja. Muda wote tunaongea tungekuwa tushamaliza lakini.
Mapenzi hayataki haraka haraka, mapenzi yanataka tupate muda, hata wewe mwenyewe uridhike.
Basi nisikize Kitimi.
Sikiza nikwambia, mimi naenda mara moja afu nawahi narudi, umesikia? Mimi nataka nikushughulikie vizuri.
Kitimi. Kitimi. Hivi kwa nini hutaki kunielewa? Ina maana unipendi ama?
Hapana.
Ila
Yaani mimi sio kama sikupendi. Wewe umetoka nyumbani kwako, lengo lako ukutane na mimi.
na wewe
Tumekutana hatujakutana?
tumekutana.
Sasa tatizo lako ni nini? Alafu nikwambie tu, hakuna mwanaume yoyote ambaye atapendwa na wewe au kutakiwa na wewe akakataa.
Sasa kwa nini hutaki kunisikiliza? Muda wote nakwambia yule mwanaume mimi sijafanya naye chochote kile. Na wiki sasa hivi ya pili kwa ajili yako wewe. Kwa nini wewe hutaki kunisikiliza? Mimi namna wewe.
Unaamna mimi?
Ndio.
Yaani masuala ya mapenzi ni masuala ya muda, sehemu sahihi ili tufurahie. Haiwezekani leo tumekutana kwenye miembe, leo kuna matuta, mara umeingia kwenye majani, mara kisimani. Wewe ni tutakuwa tufurahii. Mimi nipo na nimeshakukubalia. Okay.
Halo.
Uko wapi?
Hivi Bizo, mimi si nimekuaga nimekwambia naenda shambani.
Lakini si nilikwambia uwahi kurudi nyumbani.
Mimi nimekwambia nipo shambani. Na kama uniamini toka basi njoo huku shambani uje kuniona. Ina maana unaponipigia simu uniamini ama? Jaribu kunielewa. Na pia sitaki mimi na wewe tuongee katika simu. Nikija nyumbani ndo niambie hivyo. Na kama uniamini, njoo basi huku shambani utanikuta. Naomba niwajibike na mapango ya shamba. Samahani. Bwana sitaki kelele. Ah. Aya, na wewe unaenda kunilizisha ama unilizisha? Niambie nijue moja.
Mimi sio wa kukarikiwa. Mimi sio Bizo. Nimekwambia usiwe na wasiwasi.
Dakika niokolewe. Nisemeka nimekera. Si unajua utaira anavyonikera. Hapo sikutaka nipigie simu nikiwa katika mazingira haya nikiwa na wewe.
Na nimekuelewa. Naomba nisikilize basi. Mimi nishakuelewa. Tutafanya. Yaani unachokihitaji wewe tutafanya. Isipokuwa tu wewe unaona nipigiwa simu sasa hivi hapa.
Ndio.
Sasa hili eneo sio eneo sahihi. Unielewa vizuri? Wewe nenda kwanza shamba. Ukishaenda shamba, pata miogo miwili mitatu, Ili utakapokuwa umepata tu miogo nipigie simu. Nitakwambia tukutane wapi? Utafanya unachotaka. Si umenielewa? Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya, uende kwanza shamba. Ukishafika shamba, chukua hata miogo miwili mitatu, alafu utanipigia simu mimi. Ili hata tutapokuwa pamoja baadaye, yeye hatakuwa na wasiwasi umetoka shamba.
Ila nikwambie kitu. Tutafanya nini?
Yaani hilo halina tatizo. Mimi na hilo tutafanya na utafurahia.
Basi naomba tupime. Mbona uko hivyo? Hujafurahi?
Hapana, nimefurahia. Sifurahi tena.
Sawa, basi nitakupigia simu. Naomba upokee.
Haina shida, mimi nitapokea.
Yaani leo nikishakupigia simu ukipokea, nitakavyokusikia nahisi utasahau shida zako zote za hapa duniani.
Asante.
Oh, basi baadaye.
Haina shida. Wai shamba. Wakati unampigia simu mimi niko naye. Na muda wote anakudanganya, nipo shamba, mara sijui hivi. Wakati ule mimi yuko na mimi. Na nikueleze tu ndugu yangu, kitu ambacho kilisaidia ni ile simu uliyopiga. Kwa maana yeye wakati ule kile ambacho alikuwa anaforce kufanya, kama usingepiga simu, tulipokuwa tunaelekea kulikuwa pabaya sana. Yaani anachokihitaji ana muhemko nacho. Tena huwezi kuamini jinsi ambavyo wanalazimisha kufanya kile kitendo. Hatua ambayo alikuwa anakwenda hata kwangu ilikuwa ngumu sana. Sasa ndugu yangu, kama pale ningekuwa mimi nisifahamu au wewe unifahamu, hatuna kitu chochote ambacho ninachokifahamu kwa ajili ya swala hili, lile tendo lingeshafanyika. Ndugu yangu, kitu ambacho nakuomba ili jambo lifikie tamati, ikiwa na maana kabisa, kama binadamu nitashindwa pa kuweka uso wangu kutokana na kile kitakachokuja kutokea kwa matakwa anayoyataka mkewe, kutokana na tunapoelekea, naomba ili swala lifikie tamati.
Kama Kitime isingekuwa sehemu ya watu wangu, maana yake mke wangu ungeshanisaliti. Yaani mapenzi yote ambayo mimi nimekuonesha wewe yamekuwa ni sawa sawa na kazi bure. Ndio, huu ndio ukweli. Hakuna ukweli zaidi ya huu. Mke wangu nakupenda sana, hata Mwenyezi Mungu anajua. Siwezi kuogopa, siwezi kuogopa, nazungumza kitu ambacho kiko katika moyo wangu. Nimenyuma sana, nimenyuma sana. Yaani shida, chakula, ugali kweli ndio unakufanya wewe utake kutoka na Kitime kweli. Nimekukosea nini hivi? Mimi niseme nashukuru sana, nakushukuru sana kwa yote, ila Mwenyezi Mungu atanilipia. Kama kuna sehemu hapa mimi nimekukosea, Mwenyezi Mungu atalipa, kwa sababu wewe ni mke wangu, nakupenda. Mimi nakuacha, nakutakia maisha mema.
Bizo. Bizo.
Mipango kama ile ambayo tuliipanga, tukumbuke tu kwamba tuliipanga kwa malengo fulani. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa sababu limeshafikia hivyo, tushukuru tu Mungu kwa hatua iliyofikia.
Ni kweli kabisa. Na kuna wakati nilitamani sana nimwachie kila kitu katika ile nyumba. Yaani yeye abaki katika ile nyumba, mimi niendelee na maisha yangu mengine. Kwa hiyo nitamani nikaanzisha maisha mengine ili nimwache na yale maisha.
Kwa hiyo unataka kuniambia kumbe mwisho kabisa baada ya mazungumzo yenu yote ukataka kumwachia maisha yake pale na wewe uende ukatafute maisha mengine. Kama ungefanya hilo ungetekeleza, mimi ningekuona una akili, kwa sababu hii ni plani ya kwangu mimi na wewe, iweje kushinda? Na katikati ya plani nilikwambia tuvunje hii plani, yule mtu kuna uwezekano ili jambo likamshinda. Na kama unakumbuka vizuri, yule muuza duka wako alikuja, wewe uliniambia mimi Alikuja akakwambia kaka, naomba ili jambo liishie hapa katikati, kwa sababu alishamuona yule binti. Unajua watoto wa kike tena tunawajua. Mimi siwezi kusema mengi kwa sababu yote yalishazungumzika, yalishaonekana kupitia maisha yenu ama maisha yako yote. Mimi niseme tu kwa sababu hili limekwisha katika mtindo huu, basi.
Mimi nimekuelewa ndugu yangu na nimekusikia vizuri sana. Lakini katika hili mimi natamani sana niwe balozi wa watu wengine. Unajua siku zote michezo kama hii huwa sio mizuri kabisa. Kwa sababu unapanga plani kama hii, mwisho wa siku inakuja kukuumiza wewe mwenyewe. Kwa sababu huku tulipokuwa tunaelekea mimi nilikuwa naumia sana. Nashindwa kusema. Yaani kidonda chake ama maumivu yake nilikuwa nayapata hisi hapana.
Ni kweli hii filamu inakwisha kwa mtindo huu. Angalieni, mitego iko mingi, plani ziko nyingi, tunalenga maisha ya watu.